Yes, niko na madam mwenyewe kabisa, mtaalamu wa hizi kazi. Leo tuko kwenye uzinduzi wa tamthilia mbili, na wewe pia ni mmoja kati ya maproducer ambao ulipeleka tamthilia na ilikuwa liti kabisa, tumeenjoy. Kwanza tupe experience ya wewe kuona Azam bwana, wanawapa watu ambao kwenye game hata sio wakubwa, yaani mtu producer ndo anaanza, lakini anasikilizwa, anapewa nafasi. Wewe kwako inakupa picha gani?
Inanipa picha nzuri kwa sababu kama ulivyosema, hawaangalii sura, hawaangalii kabila, hawaangalii historia ya mtu, wanaangalia ufanyaji kazi wa mtu. Umenielewa? So hii ni kazi ya walio tayari, na Azam iko hapa kumsaidia mtu kutimiza ndoto zake, iwe ni mwigizaji basi kupitia producers, na kwa wale ambao walikuwa na ndoto za kuwa producers basi huu ndo wakati, kwa sababu dimba limefunguliwa, mlango umefunguliwa kwa ajili ya kila mtu ambaye mkubwa, mdogo, mwenye experience, asiye na experience, but yule ambaye anaamini kabisa ana kitu ambacho ana story ambayo anataka Watanzania waisikie Kiafrika, basi Azam iko kwa ajili yao, na kudos, asanteni sana Azam.
Alafu pia nowadays soko limehamia kwenye series. Filamu single movie tunasema kidogo, sio kwamba halipo, lakini sio kubwa kivile. Unafikiri series zimeua filamu au ninyi ndio mmeona hakuna soko upande huo?
Nasemaga kila siku ni revolution, sawa eh? Kwamba ni mapinduzi. Wakati tunaanza mara ya kwanza ilikuwa ni kwenye kusikiliza kwenye redio, ikaja kwenye TV kawaida, ikaja kwenye TV lakini kwa mfumo wa vipindi vya siku moja moja, ikaja kwenye CD, ikaja kwenye kanda CD, then sasa hivi ya flash, sasa hivi tupo katika tamthilia. Umenielewa? So nafikiri ni revolution, ni mapinduzi, na kila siku muda unavyozidi kwenda mambo yanakuwa mapya. Huwezi jua, labda baada ya miaka kadhaa itakuwa tena tamthilia. Itakuwa labda mtu unafanya tu hivi kama tunavyoona katika sinema, kila kitu kinakuja, teknolojia inavyobadilika na mambo pia yanabadilika. So siwezi nikasema it's 100% kwamba sisi ndo tumeharibu, ila naweza nikasema kwamba teknolojia na advancement ya kila kitu, and at the same time tamthilia zinalipa kuliko filamu moja moja. Muda ambao una invest kutengeneza tamthilia moja ni muda ambao unaweza ukainvest kutengeneza vipande kadhaa. Muda ambao una invest kutengeneza movie moja ni muda ambao unaweza kuinvest kutengeneza tamthilia vipande kadhaa, season 1 na season 2. Yes.
Sawa, apart from that pia kwenye game yenu nowadays hamna trend, yani hakuna huyu ana date na huyu, hakuna huyu katoka na huyu, lakini still tunakusanyana kama hivi, still tunalipia Azam TV kuangalia series zenu. Mmewin wapi?
Content. Watu wanapenda TV ni kuangalia, na watu wanapenda content siku hizi. So nafikiri content ambayo inaletwa mbele ya watazamaji ama mbele ya Watanzania ndio inayowafanya Watanzania wazidi kuangalia. Sio katika Azam peke yake, sio katika tamthilia peke yake. Hata ukiangalia katika Instagram ama media yoyote ile inayotumika kwa ajili kuangalia, utaona kwamba mtu yoyote ambaye ana content ya kuangaliwa, watu lazima watavutiwa naye. So the best thing ambayo tumeweza kuwin ni content.
Sawa, best thing imeweza kuwin ni content na watu wanafurahia content, lakini upande mwingine kibiashara, kwa tasnia nyingine ni win to win, kwamba mtu kuzungumziwa kwenye mahusiano, kufanya kazi, win to win. Lakini kwenu hiyo biashara hamuitaki.
Biashara ya nini? Kuzungumzia kimahusiano?
Yeah, kwamba bana unazungumziwa huku huko na fulani, lakini pia kazi yako wakati huo ndo ya moto.
Nafikiri hao wengine ambao wanatumia, tuseme mfano kama katika tasnia nyingine, mfano kama mziki. Mziki ilikuwa inangoja watumie maua ya Bongo Movie ili wao waweze kutoka, kwa sababu kiukweli, no hate, maua mengi yako katika Bongo Movie. Angalia katika trend nzima. So walikuwa wanatuhitaji sisi zaidi ili kuweza kutoka. Kama sisi wenyewe ndio wenye content wenyewe, lazima watutumie sisi ili waweze kutoka wao. Umenielewa? Sasa kama sisi ni wenyewe wenyewe, tunajitengenezea tu content nyingine, tunajidate wenyewe.
Na siku hizi mmewabania kweli.
Tunajidate wenyewe, tunajicontentize wenyewe.
Kwa ndio maana imekuwa hivyo.
Yes.
Sawa, kwenye hiyo industry ambayo tumezungumzia muziki, kuna vitu vingi vinatokea. Wewe ni celebrity, unayaona kama ambavyo sisi wengine tunayaona, na huenda hata labda una ukaribu nao kwa namna moja au nyingine, labda ya siri ambayo sisi hatufahamu. Juzi kati Diamond Platnumz alimpandisha ex wake kwenye jukwaa, ikaleta itilafu kwa ambavyo tunavisikia, mpenzi wake ameondoka na vitu kama hivyo. Wewe sasa kama celebrity, mimi nakuuliza, una event kama hivi leo, mtu ambaye ulishawahi kuwa kwenye mahusiano naye, unaweza ukamtambulisha kwamba Bana, wakati huo mimi hata siwezi kuwa producer, yule jamaa alinisupport. Unaweza kufanya hivyo?
Kwa mtu kama uliyemzungumzia, nafikiri ni mtu mwenye timu kubwa. Mpaka unamuona mbele ya umati wa watu hajaenda peke yake. Lazima kuna strategies zimepangwa, ni marketing strategy ambayo imetumika pale. Na katika kujibrand, kila mtu ana marketing strategy yake ya kwenda katika watu wake. Of course tunajua kwa Tanzania watu wanapenda kiki, wanapenda umbea, lazima uwape neno fulani la watu kuongea. Na yeye ameshajitafuta huko, amejipata kwamba watu wanapenda kitu fulani kutoka kwake. So I believe ni marketing strategy mojawapo aliyoitumia, na kama mnavyoona tunamzungumzia leo hii, so lengo limetimia. Yes.
Kwako ni sawa, unaweza kufanya hivyo, unazindua kama hivi alafu bwana X yuko pale bana, inabidi umtambulishe bana, wakati ule mimi sio producer, Mwamba alinisaidia sana. You can do it.
Inategemeana, ila kwa upande wangu sidhani kama ni msanii ambaye nimetumia kiki, skendo ama vitu vingine. Namshukuru Mungu kwa sababu Watanzania walinipokea kwa kipaji changu kuliko hata mambo yangu binafsi. Na nafikiri kipaji changu kina content za kutosha kiasi ya kwamba sihitaji vingine kujijazilizia. Yaani nikileta tu content mbeleni watu wanaikubali kama ilivyo. Ndio maana unaona nikiigiza leo kama fulani katika tamthilia fulani watanikubali. Nikiigiza kesho kama tamthilia fulani watanikubali. So nafikiri content yangu katika kazi inanitosha, na nawaambiaga watu kila siku, kazi yangu inavutia zaidi ya maisha yangu binafsi.
Thank you for your time.
Karibu sana.
Kwa muda wote hata studio kwake tunaingia kwa ajili ya soundtracks, vitu gani na nini, na ukienda pale unakuta amewajaza watu wengi sana ndani humo ndani. Kazi itaongea. Karibu Batuli, dada wa taifa, karibu sana.
Shukrani, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa Azam TV. Makofi tena kwa kiongozi na mchapakazi mahiri, lakini kikubwa zaidi ni mwanamke, dada yetu Sofia. Pongezi kwa maproducer wote. Sio kazi ndogo kuwa producer, wapendwa. Mimi nimewahi kuwa producer wa demo tu nilijuta. Lakini naahidi nitarudia tena kufanya kazi ya producer Sofia. Najua unatamani mimi kuwa producer na umeshaniambia mara kibao. Inshallah biidhnillah iko siku nitasogea kwenye kitengo hiko. Wasanii wa Kaka Gabo, umeweza. Kuna kujaribu na kuthubutu, alafu kuna kufanya kazi. Sisi tumefanya kazi, hatujaigiza. Sisi Mawio tumefanya kazi, hatujaigiza. Kama tamthilia inavyosema, mawio, kinachochomoza ni jua. Sisi ni jua. Kwa hiyo sisi tunawamulikia wengine wanaofuata. Nashukuru sana kupata nafasi ya kuwa mwigizaji ndani ya tamthilia hii ya Mawio chini ya kampuni ya Gabs, ndani ya television pendwa kabisa Azam TV. Mimi ni mwigizaji, lakini kwa tamthilia ni mara yangu ya kwanza kwenda kuonekana Azam TV kama sikosei. Nadhani mtakuwa mnajua hasira yangu. Siwezi kutupa jina langu, siwezi kushusha heshima yangu, siwezi kuonekana kwamba ameshakwisha. No. Kuna kitu nimefanya mule ndani ya Mawio. Na waasa wasanii wenzangu, ukipata nafasi itumikie. Hii dunia inataka kazi na pesa yako. Kesho kuna kitu unatakiwa uambie jamii. Tamthilia ama filamu ni sehemu yetu sisi ambayo inafanya mawasiliano baina yetu sisi na jamii. Tunaoyafanya ndio maisha yetu ya kila siku. Ikikufikia nafasi hii, usiichezee. Itandike kisawasawa, hasa ukiwa binti wa kike. Usidanganywe na skendo, usidanganywe na kiki, usidanganywe na mitandao. Mimi sina skendo jamani, hata ukiitengeneza haiwi. Kupitia tamthilia Mawio Tumefanya kazi Zanzibar, kila kazi na changamoto yake na ugumu wake, lakini kila kazi pia na raha yake, ama sio? Raha ni kama hivi kwamba kujiona umesimama hapa mbele ya hadhara, kesho ulichokuwa unakitumikia kwa jasho, kwa ugomvi, labda kwa kuchoka, kimezaa matunda. Gabo, sio ndo mwanzo. Umeweza kaka, umefanikisha. Anasema kila nyumba ina mlango. Ili nyumba iitwe nyumba lazima iwe na mlango. Kama yako utaingia na funguo, kama sio yako lazima ugonge kisha usalimie. Baada ya hapo ndio utakutana na wenyeji, si ndivyo? Basi sisi tumegonga mlango wa Azam, tumeingia na natamani au nisema tutakuwa wenyeji ambao ni wa kudumu. Asanteni sana, kazi iongee, vipaji viongee, futeni skendo.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.